Mafunzo ya uongozi yanayotolewa na MVIWAARUSHA kwa mitandao ya vikundi vya wakulima ina lengo la kuimarisha na kuboresha vikundi hivyo kwa kuwapatia uelewa mahususi ya namna ya kuendesha na kuimarisha shughuli zao za kilimo, ufugaji na vikundi vyao vya huduma za kifedha. Mafunzo hayo yanayodhaminiwa na taasisi ya watu wa Ujerumani AHA inafungua wigo kwa vikundi hivyo kujiimarisha na kuona mambo katika mtazamo mpya na wa kisasa zaidi. Damian Sulumo ni afisa wa programu wa shirika la mtandao wa vikundi vya wakulima Arusha MVIWAARUSHA, anatupatia mwanga na uelewa juu ya programu hizo na namna ambavyo zimeleta tija kwa mitandao ya wakulima mkoani Arusha.
Taasisi inajengea wakulima na viongozi uwezo wa kujiongoza. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya uongozi. Na haya mafunzo ya uongozi yanatoka katika ngazi za vikundi, mitandao ya msingi, pamoja mitandao ya wilaya, pamoja na mtandao wa mkoa. Haya mafunzo yote yanahusu viongozi waliochaguliwa, lakini na wale viongozi ambao wanafikiri sasa wataweza kupata uongozi. Mfumo wetu wa uongozi kwa wakulima unatokana na wakulima wenyewe. Wakulima wanajengewa uwezo, wanakuwa wakufunzi wa uongozi. Kwa hiyo MVIWAARUSHA tuna viongozi 10 ambao wao wamejengewa uwezo na wao wanawafundisha viongozi wenzao. Kwa hiyo wakulima wanakubali kawaida kufundishwa na wakulima wenzao. Kwa hiyo kila wilaya tuna watu wawili, kwa maana Longido tuna viongozi, kuna wakufunzi wawili, Karatu wakufunzi wawili, Monduli wawili, Meru wawili, pamoja na Monduli wawili. Kwa hiyo mafunzo hayo yanaandaliwa katika ngazi zao. Kama ni ngazi ya msingi, basi viongozi wa vikundi vya vijiji wanaitwa na kufundishwa uongozi, lakini vinasimamiwa na ofisi ya uratibu. Ofisi ya uratibu inaratibu shughuli zote za mafunzo ambayo kwa namna moja nyingine inaendelea kutunza ubora, lakini pia kusimamia vingine vya kitaratibu kuweza kukamilika, mfano kuandaa mahali pa kufanya mafunzo ili basi wale wakulima wanaofundisha waweze kupata mafunzo hayo vizuri. Tumekuwa na matokeo makubwa sana baada ya haya mafunzo. Wakulima wamebadilika, wale ambao wako kwenye uongozi na wasiokuwa na uongozi, kwa sababu pia viongozi wakulima wanawajengea uwezo. Panakuwa na uwajibikaji wa kiongozi mwenyewe. Unamkuta mtu anafanya shughuli kwa sababu anaielewa. Lakini pia kuna kupungua sana kwa migongano na migogoro ya kiuongozi katika mitandao ya msingi na katika vikundi vyetu. Kumekuwa na uwajibikaji katika kuhudhuria vikao. Mara nyingi viongozi wengi wasiokuwa wanalipwa kwenye vyama wanashindwa kuhudhuria kwa sababu wanashindwa kujua wajibu wao. Kwa hiyo hapa wanajua wajibu wao na wanahudhuria. Pamekuwa na uwajibikaji pia kwa wanachama, wanaweza wakalipa ada zao za mwaka, lakini pia wanawajibika kadiri katiba yao inavyosema, kwa sababu wanaielewa katiba na wanaelewa haki zao ndani ya katiba, lakini pia haki za viongozi kuweza kuwaongoza wao. Kingine ni ushiriki. Wanachama wamekuwa wanashiriki katika sehemu za maamuzi yao. Baada ya viongozi kufundishwa kuhusu uongozi, wanachama wameongeza kidogo au wameongeza sana ushiriki katika taasisi yao, kwa sababu sasa viongozi pia wamewashirikisha baada ya kuelewa namna gani na uongozi bora. Lakini katika maamuzi wanachama pia wameweza wameweza kuamua na wameweza kuamua pamoja na viongozi wao. Kwa hiyo wanachama na pamoja na viongozi wanaelewa hilo ni baada ya mafunzo ya uongozi, na wanafanya maamuzi kutokana na katiba, lakini pale ambapo hawakosi kushirikishwa, wanashirikishwa, wanafanya maamuzi yao, wanashiriki maamuzi ambayo pia yameshirikishwa na viongozi wao waliojengewa uwezo. Viongozi wengi waliojengewa uwezo wameweza pia kufanya ushawishi na utetezi. Wameweza kusimama mbele za watu, wameweza kuongea kwa niaba ya wakulima wadogo.
Wameweza kupigania haki za wakulima na wameweza kutoa mapendekezo yao hata kwa taasisi kubwa kama serikali.
Mafunzo haya ya uongozi yanajumuisha nyanja zote katika dhana nzima ya uongozi, hivyo kujenga msingi imara kwa viongozi na wakulima wa mitandao ya vikundi hivyo vya wakulima.
Mafunzo haya yamekuwa na msaada mkubwa sana, hasa kutokana na dhana nzima ya maudhui yaliyopo katika mafunzo haya, kwa sababu kikubwa ambacho tunajifunza pale, maudhui yaliyopo kwenye mafunzo haya, kikubwa tunachojifunza ni ile pembe tatu ya uongozi. Sasa katika pembe tatu ya uongozi, unaona tunaanza na ile pembe ya kwanza. Pembe ya kwanza ya uongozi ni yale mambo yanayotakiwa kujengwa ndani ya mtu ili awe kiongozi. Kwa hiyo kuna mambo muhimu ambayo yanabeba wajibu wa kiongozi, yanabeba sifa mbalimbali za kiongozi, lakini tabia za kiuongozi. Kwa mtu anajifunza mambo ambayo yanamjengea uwezo yeye binafsi kabla hajaenda kuongoza watu. Halafu tukitoka hapo tunakwenda kwenye pembe ya pili, ambayo pembe ya pili sasa inahusu mambo yanayohusu uongozi mzima. Namna gani huyu kiongozi aliyejengewa uwezo kwenye yale maudhui yaliyopo kwenye pembe ya kwanza anakwenda sasa kujichanganya na watu kuwaongoza. Kwa hiyo pale tunajifunza mambo yanayohusu mawasiliano, lakini ukuaji wa timu, jinsi watu wanavyoweza kufanya kazi kama timu, lakini pia utatuzi wa migogoro tunajifunza pale. Na baada ya kumaliza pembe ya pili, kwa kweli tuna pembe ya tatu ambayo yenyewe inahusu malengo mazima ya kuongoza watu, kwa sababu kama unaongoza watu watataka kujua unawapeleka wapi. Kwa hiyo kiongozi huyu baada ya kujifunza mbinu za kuongoza, sasa anaweza sasa kushirikiana na wenzake kujadili vile vitu wanavyotaka kuvifikia kama mtandao au kama kikundi. Kwa hiyo kuna malengo mbalimbali wanajifunza kuyapanga, lakini kuyasimamia na kuweka vigezo mbalimbali vya kuwasaidia kusimamia malengo hayo, kuhakikisha kwamba yanafikiwa na yanaleta matokeo chanya kwa wanavikundi wote. Kwa ujumla ni mafunzo ambayo yamepangiliwa vizuri na yanamfundisha yanamtengeneza kiongozi hatua kwa hatua kutoka vitu binafsi, vitu vya pamoja vya kitaasisi, vya kiuongozi, lakini pia na malengo makuu tunayotaka kuyafikia. Hasa ndio nguvu kubwa iliyopo kwenye mafunzo haya.
Mitandao ya vikundi kadhaa wamenufaika na mpango huu kama wanavyoeleza wao wenyewe.
MVIWAARUSHA imetufundisha mambo mengi sana au vitu vingi sana. Kwa kuwa tulikuwa hatujui chochote, lakini kutokana na mafunzo yao tumekuwa kipaumbele sana. Na ilikuwa sisi kwa mfano hao wanawake wa Masai tulikuwa hatuna ile uhuru wa kusimama sana kuongea, lakini kutokana na mafunzo ya wa shirika letu tumekuwa sana na ujasiri.
Ajito enkarna Aneti Lazaro, nara mwenyekiti oonkaramatak, nikintera iterua MVIWAARUSHA, iteng'ena yiok enkiteng'ena sidai, nikinoto enkidimata uwezo nikindim aitasho tiatua nkiguanat, nikinoto enkiteng'ena sidai, nekindim atolikinoto nkiasin e maendeleo, nikitii taata esidai, kindim atabai erishata sidai tenkaraki kuna mafunzo. Ore nanu enatadua naa kitonyorraitie piitokini ake aponu aiteng'en iyiok, nitoki ake aponiki iyiok nena naatong'oro torbae le nkiteng'ena.
Kikundi cha Uwano kilichoko wilayani Longido ni miongoni mwa vikundi vilivyonufaika na mafunzo hayo kama ambavyo mwenyekiti wao anaeleza.
Kwa kweli MVIWAARUSHA wametusaidia sana na mafunzo haya, kwa sababu wametutoa kwenye giza ambalo tulikuwa tunashindwa pia kuendesha vikundi kwa sababu ya kutokuwa na hii elimu ya uongozi. Na mimi kama kijana nimepata fursa hii ya kuweza kuwa mwenyekiti wa mtandao huu kwa sababu ya upambanaji ambao pia tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini pia tunaweza kushawishi watu kuingia kwenye vikundi na kunufaika na mafunzo ambayo yanatolewa na MVIWAARUSHA. MVIWAARUSHA wamekuwa walezi wazuri kwetu sisi mtandao wa Uwano, kutokana na uzoefu ambao MVIWAARUSHA wamekuwa wakituwezesha na kutujengea, tumeweza pia kujing'atua kwenye nafasi ambayo kujiingiza kwenye nafasi mbalimbali za kisiasa. Mfano mimi sasa hivi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo nimepata fursa kulingana sasa na ule Uwezo ambao nimepata kwenye mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya leo, lakini mafunzo pia yaliyopita, wamekuwa wakituwezesha sana na wamekuwa watu wa maana sana kwetu, kwani jamii yetu sisi tuliachwa nyuma, lakini sasa kuja kujiunga MVIWAARUSHA wakatuwezesha, lakini pia tukawa na namna ya kuweza kuendesha vikundi, lakini na uwezo pia kama vijana kuweza kuingia kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi ikiwemo sasa hizo za siasa, lakini vinginevyo pia tumekuwa na sauti ya sisi pia kusikilizwa, kwani vijana tulikuwa hatusikilizwi.
MVIWAARUSHA kwa ufanisi wa utekelezaji wa mafunzo na kuamini kuwa shirika ni la wanachama na wanachama wanapaswa kujiongoza wenyewe, imeimarisha mafunzo hayo kwa kutengeneza walimu miongoni mwa wanachama ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuimarisha ustawi wa vikundi vyao wenyewe.
Mimi binafsi ni washukuru MVIWAARUSHA kwa kunijengea uwezo ya kuwafundisha wanachama wenzangu masuala ya uongozi, lakini vile vile ni washukuru MVIWAARUSHA kwa kutujengea uwezo ya kwenda kuwafundisha mitandao mbalimbali ambayo hawajui namna ya kuongoza vikundi vyao na mitandao kwa ujumla.
Mimi ni kiongozi kutokana na shirika la MVIWAARUSHA, nimepata mafunzo kwa shirika hiyo. Tunaendelea na hiyo mafunzo, nimepata uwezo na nimepata uwezo kulingana na mafunzo yaliyopatikana kama kiongozi. Mimi ninasimama kama kiongozi. Mimi ni mwenyekiti sasa ya wilaya mzima ya Longido ya vikundi vya mkulima wilaya ya Longido. Elimu yangu nimeendeleza na wana vikundi ya maendeleo wilaya ya Longido, na sasa wakulima wangu sasa yuko wote tuko sasa hivi kwenye mambo ya uongozi. Uongozi wangu ni mimi mjumbe wa serikali ya kijiji, mimi ni mwenyekiti ya kata. Kwa ajili elimu iliyopatikana na shirika la MVIWAARUSHA nimempa mimi uwezo.
Tangu tumeanza kutoa mafunzo haya tumeona matokeo mazuri sana. Kuna viongozi wengi walikuwa hawajitambui kwamba wao ni viongozi, lakini sasa tumeweza kuwajengea uwezo na tumeona kwamba walikuwa na kiu hasa ya kujua ni namna gani wanaweza kusimamia shughuli zao wenyewe, kwa sababu huko nyuma viongozi walikuwa tu mtu anasimama kama jina, kwa sababu mimi naitwa mwenyekiti wa kikundi, basi ni mwenyekiti tu kama jina, hajui nini anapaswa kufanya, ni mambo gani anapaswa kusimamia ndani ya kikundi. Lakini tunavyoendelea kutoa mafunzo haya tunaona kabisa mwanga mkubwa unatokea katikati ya viongozi, wanajitambua, wanaweza kusimamia shughuli zao wenyewe bila kufuatiliwa tena na watu kama wako nyuma.
MVIWAARUSHA ni shirika la wanachama na linaongozwa na kuendeshwa na wanachama wenyewe. Richard Masandika, mratibu wa MVIWAARUSHA, anatupa dhima ya kuleta mradi huu na imani yao juu ya kuwekeza kwa wanachama kwa kuwapa mafunzo ya uongozi.
Na tulichofanya ni kwamba tulifundisha wakulima wakufunzi ambao kupitia wao wanawafundisha wakulima wenzao kwenye vikundi, kwenye mitandao, ili kuwapata uongozi bora. Kwa hiyo tunajivunia sana hilo kwamba taasisi yetu inaendeshwa vizuri na wanachama wenyewe kwenye ngazi zote, ngazi za vikundi na ngazi za mitandao. Kwenye mitandao ya msingi tuna viongozi kwenye mitandao ya wilaya na tuna uongozi kwenye mtandao wetu wa mkoa. Kwa hilo tunajivunia sana kwamba tunaweza kujiongoza wenyewe. Tunayo ofisi ya uratibu ambao kazi yake sio kuliongoza shirika isipokuwa kusimamia shughuli za kila siku za shirika, na kazi ya uongozi imeachiwa kwa wanachama wenyewe ambao ni wakulima na wafugaji. Hilo tunajivunia sana, na tunatoa shukurani kwa wafadhili wa AHA kupitia TRIAS kwa kazi ambayo wameifanya ya kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo tunahitaji kufundisha masuala ya uongozi tunayafikia kwa kupitia ufadhili wao.